Hakuna safe sex nje ya ndoa. Yes, you heard me right. Hakuna ngono salama nje ya mazingira ya ndoa. Please stay with me. Tafadhali baki na mimi tuelewane vizuri, okay? Unajua, for the longest tumeaminishwa kwamba oh, ukitumia kinga you're good, uko salama, na ndo wameilabel hivyo kwamba ngono salama na ngono zembe. Ngono zembe ndio ile ambayo there is no kinga, hakuna matumizi ya kinga. Lakini wacha tu nikwambie ukweli, because mimi niko hapa kwa ajili ya kuambia ukweli na kuleta nuru kwenye maisha yako, not nuru actually, kuleta uzima kwenye maisha yako. Huu ndio ukweli, ijapokuwa ni ukweli ambao unaweza ukawa uncomfortable kwako, usiupende, usiufurahie, lakini ndio ukweli. Hakuna ngono salama, haipo, haipo, haipo nje ya mazingira ya ndoa, haipo. Kwa nini nasema hivyo? As much as unaweza ukatumia kinga kwa ajili ya kujilinda na matokeo au madhara ya kimwili, ya kibiolojia, lakini unatakiwa ufikirie kwamba kuna madhara au matokeo mengine ukiachana na kimwili. Unatakiwa ufikirie zaidi ya hapo. Kuna madhara au matokeo ya kihisia, ya kiakili, ya kiroho. You need to consider all these things. Lazima ufikirie yote kwa sababu mwanadamu sio mwili peke yake. Mwanadamu ni muunganiko wa roho, nafsi na mwili. Akili inakaa ndani ya nafsi, kwa sababu ndani ya nafsi kuna akili, utashi na kuna hisia. Sio kama unanielewa, lakini naomba ufahamu kwamba pamoja na kwamba tumeweka mkazo kwenye matokeo ya kimwili, mfano kuepuka mimba, kuepuka magonjwa, lakini tumesahau maeneo mengine ambayo yanaweza kaleta athari kubwa even kama maeneo ya kihisia na kiakili, kihisia, kiakili na kiroho. Hebu tuende pamoja. Tuanze na madhara ya kiakili. Okay, niko na notes zangu hapa. Sikiliza, unapoingia katika tendo la ngono na mtu mwingine, kuna hali ya muunganiko, kuna connection, kuna deep connection ambayo unatengeneza na yule mtu. Ndio maana mimi sielewage watu wanaposema hamna kitu serious, it's just casual, hizi mambo za friends with benefits, hamna kitu casual, there is nothing casual about it. Lazima tu kuna mtu ata catch feelings, kuna mtu atatamani baada ya hicho kitu, maybe anaanza kuhope, kutumaini kwamba pengine kutakuwa na kitu kingine, pengine kutakuwa kuna commitment fulani. Na hasa wanawake ndio tunao catch feelings haraka. Sikiliza, kuna deep connection ambayo unaitengeneza na huyu mtu kiakili, na ndio tunasikia watu wanasema soul ties. Yaani soul ties ninavyoelewa mimi ni when you, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Mtu mmoja mtumishi wa Mungu anaitwa Advocate Patrick Sawia aliwahi kuelezea, nilimsikia akielezea hili katika redio, alisema unapokuwa na mahusiano na mtu, ina maana kuna mwingiliano pale, yani interaction. Mnavyotumia muda mwingi pamoja kuzungumza kwa simu, kuonana, kuambiana mambo, kuzungumza kuhusiana hofu zako, hofu zake, mipango yenu, mipango yake, goals, mambo mbalimbali. Let me just pause for a second. Okay, I'm back. Kuna kitu ibidi nikiswitch off mic wako inaniletea kelele. But mnavyotumia muda mwingi pamoja, kuna namna mnatengeneza kama nyaya ambazo hazionekani. Ndio connection yenyewe, ndio soul ties yenyewe. Sasa hebu niambie, kawaida tu hamjafanya chochote, mnatengeneza huo muunganiko. Hebu imagine ukilala na huyu mtu, si ndio kabisa? You're basically in each other's bodies. Hebu niambie, unafikiri athari itakuwa ndogo? Hapana. Haya, mmefanya hicho kitu, baada ya hapo mahusiano yamevunjika, the heartbreak. Unajua hakuna kitu kinauma, heartbreak inauma, kuachana na mtu inauma, kuvunjika moyo inauma, lakini heartbreak pamoja na the fact kwamba ulishalala na huyu mtu inauma mara 10,000. Niamini mimi. Kwa nini? Because tayari kulikuwa kuna muunganiko ndani yenu, kulikuwa kuna muunganiko ambao unfortunately hauonekani kwa macho ya damu, but kulikuwa kuna connection kati yenu wawili. Kwa hiyo inaleta maumivu makali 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 makali, na tunaishi katika ulimwengu ambao wanafanya Ngono as if ni kitu cha kawaida tu, it's just casual. Hakuna casual, hakuna anything that is casual about sex. Hakuna, nothing. There is always an effect. Kuna matokeo, kuna madhara. There is always consequences. Alafu sometimes kuna ile hali ya hatia, kwa sababu tumeumbwa na dhamiri inaweza kuelewa kwamba hii ni sawa, hii sio sawa. Unajua, unaweza ukajikausha tu kwamba oh, I'm free to do whatever I want, niko huru kufanya chochote, lakini dhamiri yako inakushuhudia hicho unachokifanya sio sawa, si ndio? Yeah, ndio inatusaidia kujua mema na mabaya. Haya, tuangalie madhara ya kihisia. Wakati mwanaume na mwanamke wanapokuwa katika kile kitendo, tuingie kwenye science kidogo. Mimi sio mwana science jamani, I just learned kwa sababu ya research. But wakati mwanaume na mwanamke wanapokuwa wanafanya hicho kitendo, kuna hormone ambayo inaachiliwa kwa mwanamke inaitwa oxytocin. Oxytocin kazi yake ni kuimarisha ule ukaribu kati ya hao wahusika. Ni bond, ni hormone ambayo inasaidia hawa watu kubond. I think Mungu ni fundi jamani. Ah, Mungu ni shefu jamani. Alijua hii itahitajika katika context ya ndoa, katika mazingira ya ndoa. Ndio maana akaachilia, akatengeneza hata mazingira ya hizo hormones kuweza kuachilia ili kuwasaidia hawa wanandoa kuwa closer. Hebu kwanza nimekumbuka kitu. Hivi unajua kwa wanandoa hii haitwi just ngono. Actually haitwi ngono. Inaitwa tendo la ndoa. That should tell, yani hiyo ikwambie kwamba hiki ni kitu kitakatifu, ni kitu chenye heshima. Kitu hicho hicho kikifanyika ndani ya ndoa kinaitwa tendo la ndoa. Kikifanyika nje, kina maneno yake mengi: zinaa, uzinzi, uasherati, ngono. Majina yake kwanza ni mabaya mabaya. Sorry, but back to my point. Sasa kwa sababu ile hisia imeumbwa, mwili haujui kwamba huyu hawa ni wanandoa sio wanandoa, mwili unafanya kazi yake. Kila action ina consequences, matokeo yake ni haya. Wewe nyinyi si mmeamua kufanya mambo yenu, mwili unaachilia, unafanya kazi yake. Imagine oxytocin kazi yake ni kutengeneza bond. Unatengeneza bond na mtu ambaye hakuna commitment, hauna commitment naye. Hebu niambie. Na hasa unajua wanawake ndio wanaumia. Na hii kumbuka nimesema inaachiliwa kwa wanawake. Kama inaachiliwa kwa wanaume pia ningependa kujifunza, I'm open to learning. Lakini ninachojua mimi wanawake huwa wana release hiyo hormone. Imagine. Aya, na mmoja basi tutasema huyo mmoja. Na mmoja na wa pili na wangapi? Umeachilia hiyo hormone kwa watu wangapi? Ume create bond na watu wangapi? Ndio tunarudi pale pale, haya madhara haishiki biolojia peke yake, yanaenda mpaka haishiki hisia peke yake, yanaenda mpaka kiakili. Kuna connection, kwa sababu unajua kwenye nafsi again nilisema tayari kuna hisia na kuna akili, zote zinakaa humo humo. Hebu imagine huyu mtu umetengeneza deep connection naye, hizo soul ties, umeachilia hiyo oxytocin na yeye. Nafsi ina akili, ina hisia, ina utashi. Utashi ni sehemu ni will, ni sehemu ya kufanya maamuzi. Wewe unadhani utafanya maamuzi gani? Utafanya maamuzi ya kuachana na mtu kirahisi? Sio rahisi. Ndio maana watu wanashindwa kuachana na watu kwa sababu tayari wana ma connection. Deep connections. Na, yani Mungu atusaidie mno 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 kuelewa jinsi gani hili jambo sio dogo kama ambavyo tunalidogosha au kama jamii yani huu ni mkakati, of course ni ajenda ya shetani kudogosha hili tendo la heshima ambalo Mungu alilidhamiria litumika katika taasisi ya ndoa ambayo alianzisha yeye mwenyewe. There's nothing small about sex. Hakuna jambo dogo, yani ni bonge la jambo. So mwanamke anapoachilia hii hormone alafu hamna commitment na huyu mtu, nadhani kinatokea. Nadhani pia ndio maana watu wanashindwa kuondoka kwenye relationships ambapo yeye ndo iko one sided, kwa sababu tayari kuna kaka bond. Maskini anaweza hata asielewe kwani nashindwa kumwacha. Mliyafanya kuyafanya. Kwa break up ya mtu ambaye hawajawahi kujihusisha kwenye mambo inauma, lakini you let go. Na ndio maana mimi nasemaga godly dating, we don't date for sex. Nitatoka nje ya rail because dating sio topic ya leo. Alafu kuna madhara ya kiroho. Kwanza kabisa ni dhambi. Nataka tusome habari za mtu mmoja anaitwa Joseph. Najua unafahamu habari zake, lakini nataka tu nikusomee mstari katika Mwanzo sura ya 39 mstari wa 8 hadi wa 9. Yusufu sasa hapa baada ya bosi wake, mke wa bosi kumtaka kimapenzi, anamwambia, lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, Na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? I want us to focus on this. Tatizo sisi tunaangalia tu kwamba oh, wasijue watu, watu wasifahamu, oh, mchungaji asijue, oh, mama asijue, baba asijue. Sometimes hata hatujali baba asijue, mama asijue, kwa sababu tushakuwa watu wazima, you feel kwamba unaweza ukafanya chochote tu na mwili wako. But I want you to understand, nataka uelewe mtu ambaye unatakiwa kuwa concerned kuhusiana na kumkosea ni Mungu kabla ya watu wengine wote. Imagine Joseph na cheo ambavyo alikuwa ashapanda vyeo, yani kama yeye ni bosi, yani baada ya bosi ni yeye. Angeweza kuchukua opportunity, lakini guess what, anasema nimfanyeje Bwana ubaya huu? Dhambi, it is a sin. Itakuharibia uhusiano wako na Mungu. Inatengeneza rift kati yako na Mungu. And especially kwa wewe ambaye unasema na uhusiano na Kristo. Very important kukumbuka hili. Na naomba tu nikwambie kitu ambacho nilijifunza katika Korinto wa kwanza sura ya 6. Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13. Korinto wa kwanza sura ya 6. 6 13b. Ah, there is something jichoni. 13b, neno la Mungu linasema vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Paulo hapa alikuwa anawaelezea wa Korinto kwa sababu wao katika kuwajibu hii barua inasemekana, based on research ambayo nilifanya, inasemekana wao walikuwa wanasema ah, sasa kama vyakula ni kwa ajili ya tumbo, tunakula, ukisikia njaa unakula, kwa nini nikisikia desire ya ku have sex kwa nini sifanye hivyo? Ndio anajaribu kuambia kwamba pamoja kwamba food is for the stomach, tumbo ni kwa ajili ya chakula, na by the way vina mwisho wake. I guess, sina uhakika, okay, sitaki kwenda huko, but zinaa sio kwa ajili ya mwili. The body is not for sexual immorality. Mwili sio kwa ajili ya zinaa, bali ni kwa ajili ya Bwana. Mwili wako sio kwa ajili ya kufanya tu mambo unayotaka kuyafanya nayo, including zinaa. Hapana, sio huo, sio mpango wa Mungu kwa ajili ya mwili wako. By the way, kuna mahali nikikumbuka nitaiandika hiyo scripture. Kuna mahali Biblia inasema kwamba mpango wa mwili ni mauti. Yaani huo mwili nikwambia, hauna mpango wa kufikisha mbinguni. Ukisema usikilize, iwe ni kwa masuala ya kula, iwe ni masuala ya mazoezi, iwe ni masuala ya sijui kitu gani, especially zina, hauna mpango wa kupeleka mbinguni, kwa sababu safari ya mwili inaishia hapa duniani. Okay? Kwa hiyo lazima tuzingatie pia kwamba kiroho unatengeneza unaharibu uhusiano wako na Mungu. Zinaa inaharibu uhusiano wako na Mungu. Kuna muunganiko ambao unakuwa unatokea pale ambapo unalala na mtu intimately. Tusome hiyo hiyo Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 na 14 tumeshasoma, tuendelee 15. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Ukilala na mtu sexually unafanyika kuwa mwili mmoja naye, kitu ambacho kilitakiwa kitokee kwenye context ya ndoa, we unafanya nje ya ndoa, unajitengenezea umoja na mtu ambaye Mungu wangu hata hujui ana historia gani, anatokea wapi, wana madudu gani. Ndo tunasemaga yani kunakuwa na spiritual exchange. Unapokea mavitu kutoka kwake na yeye anapokea mavitu kutoka kwako. Imagine umelala na watu ambao kwao ni maskini hawafanikiwi. Umelala na watu ambao kwao wana magonjwa aina fulani. Sitaki kusema ni vitu vingi ambavyo unaweza ukavipata ambavyo ni negative kutoka kwa mtu mwingine. Lakini nataka ukumbuke kwamba hakuna anything that is casual about sex. There is nothing casual about it. Hakipo. There is always an effect. Kuna matokeo, kuna madhara, and especially kwani nimesema especially? Especially spiritually. Kwanza unamtenda Mungu dhambi.
Pili, unajiunganisha na mtu ambaye unafanyika kuwa mmoja na mtu ambaye Mungu Baba wa mbinguni ana matabia ya hovyo, ana maaddiction ya hovyo, ana mavitu ya hovyo, wewe unakuwa naye. Excuse the background noise, tuvumiliane tu. Hujui amebeba manini, wewe unakuwa naye. Matokeo yake unashangaa. Nimeshawahi kusikia hizi stories kwamba mtu alikuwa wa namna fulani, pengine alikuwa vizuri, lakini alipoingia kwenye sexual relationships na mtu fulani, ghafla maisha yake yakabadilika, akawa kama kiuchumi akashuka, yani kuna namna tu anavurugukiwa. That should tell you something. Please, tunza mwili wako, tunza mwili wako, mheshimu Mungu na mwili wako. Kwa just to remind you, hakunaga ngono salama, haipo. There is no such thing as safe sex outside the context of marriage, haipo. Najua umeaminisha hivyo kwa muda mrefu, lakini naomba tu nikwambie haipo. Next time unataka kufanya hivyo vitu, fikiria zaidi ya mambo ya kushika ujauzito. Okay? Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali share huu ujumbe na mtu ambaye unafahamu for a fact anahitaji kusikia, okay? Na ungependa kusikia nini? Tafadhali share in the comments. Nitafurahi sana kusikia kutoka kwako. Also, please subscribe. Okay? Asante sana. Take care. Have a wonderful day and bye.